Mipango shirikishi ya matumizi ya ardhi ni utaratibu ambao una mchakato wa kuainisha matatizo mbalimbali yaliyo katika vijiji, hasa yanayohusiana na masuala ya ardhi, na kuwawezesha wananchi kupanga ardhi yao ili waweze kuondokana na umaskini na kuinua hali ya maisha. Kwa mfano, sasa hivi tuko katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge ambako wana vijiji takribani 71, lakini tumewezesha kufanya mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji 16. Katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge kuna misitu ambayo inachukua eneo la ukubwa wa takriban asilimia 95. Kwa hiyo utaona wananchi wana asilimia 5 tu ya eneo la ardhi ambalo wanapaswa kulitumia vizuri. Na hivyo nyenzo pekee inayoweza kuwasaidia kupanga eneo lao na kuweza kulitumia kwa ufanisi na kuongeza uzalishaji ni kufanya mipango shirikishi ya matumizi ya ardhi. Kwa hiyo mpango shirikishi wa matumizi ya ardhi utawasaidia pamoja na mambo mengine kutenga maeneo ya huduma za jamii, lakini pia kutenga maeneo ya makazi, kutenga maeneo ya kilimo kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula, lakini pia kutenga maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha tumbaku ili waweze kuzalisha zaidi, na vile vile itawasaidia kuweza kutenga maeneo ya misitu kwa ajili hasa ya kuzalisha miti ambayo itawasaidia kwa kupata nishati ya kuweza kukausha tumbaku na mahitaji yao ya kila siku.
Mpango huu unakwenda kuhusisha vijiji 333 nchi nzima, lakini zitaingia halmashauri 21. Miongoni mwa vijiji 333, sisi Sikonge tumekuwa ni moja ya halmashauri na wilaya ambayo tumebahatika kupata vijiji 16 katika vijiji hivyo 333. Vijiji hivi vitakwenda kufanyiwa mpango bora wa matumizi ya ardhi vijijini ambao umelenga kwenda kuvipima vijiji vile na kuviweka katika mpango bora wa matumizi yake. Sisi kama Wanasikonge na mimi kama kiongozi ambaye niko hapa Sikonge, kwa kweli naomba nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kuishukuru sana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia mpango huu kwa kuingiza wilaya yetu. Mara nyingi tunakuwa tunapokea wananchi wakija, lakini kesi nyingi ambazo zinakuja ni swala la malalamiko ya migogoro ya ardhi. Sasa imani yangu ni kwamba mpango huu wa ardhi ukienda kufanyika katika vijiji 16, imani yangu ni kwamba migogoro inakwenda kupungua pia. Lakini pia itatoa fursa kuona kwamba kila mwananchi atakavyokuwa amepangiwa eneo lake na matumizi yake, itatusaidia sana kuona kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji pengine katika maeneo nayo inakwenda kupungua.
Kuna faida nyingi. Wataanzisha jumuiya za hifadhi za wanyamapori kupitia WMA, yaani maeneo ya usimamizi wa wanyama. Kupitia jumuiya hizi wanaweza wakapata wawekezaji katika shughuli za uwindaji, lakini vivyo na utalii ambayo inapelekea magawio au fedha katika vijiji hivi.
Hii tume imetufundisha kwamba kuhusu migogoro ya wafugaji na wananchi. Lakini baada ya kupata haya mafunzo, hii tume iliyokuja imetuelimisha, tumeelewa vizuri sana. Kwa hiyo saizi kutakuwa hakuna migogoro yoyote tena.
Tumetenga maeneo ya makaburi, tumeendelea kutenga vile vile maeneo ya masoko, lakini pia senta nazo pia tumeweza kutenga. Kwa hiyo katika mambo haya mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji nimepokea wageni wangu hawa nikiamini ya kwamba wao sasa wametuletea ujumbe ulio mzuri ambao sasa tutakwenda kuondoa migogoro ya kila aina.